Mbarali tunafanya uchaguzi wa ubunge. Tukakutana tarehe 12, yani jana, na viongozi wa vyama vya siasa. Tulikutana na vyama 7 ambavyo ni UDP, ACT Wazalendo, pamoja na UPDP, NCCR Mageuzi, CCK, DP pamoja na CUF, Chama cha Wananchi. Na tulivyokutana nao tuliwaeleza kusudio la kuwaita, na kwa kuwa pia na wenyewe wanafahamu kwa sababu tukio la msiba na wenyewe pia viongozi wa vyama vya siasa walishiriki. Kwa hiyo tukawaeleza kwamba tumeitana sasa kwa ajili ya kuwaeleza kwamba tunaanza mchakato wa uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Mbarali. Tulijadiliana mambo mengi na pia kesho tunatarajia tukutane nao ili tuwagaie vile vitabu vya maelekezo kwa wagombea wa vyama vya siasa pamoja na wagombea. Lakini kwa ujumla walipokea vizuri na walisema wako tayari kushirikiana na TumeyaTaifayaUchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, unakuwa pia wa haki na unakuwa pia uchaguzi wa kuaminika, unaozingatia usawa, usio na upendeleo, unaozingatia misingi yote ya masuala mazima ya uchaguzi. Kwa mujibu wa ratiba ya tume na kwa mujibu pia mwongozo ambao tunao na ratiba, bahati nzuri jana vyama vya siasa nimewapatia fomu zimeanza kutolewa leo. Kwa hiyo niwakumbushe tu viongozi wa vyama vya siasa, fomu zimeanza kutolewa leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023, na tutatoa hizo fomu mpaka tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 saa 10 kamili. Na ukisoma miongozo na hata Morogoro tulipewa mafunzo hayo kwamba fomu zinatakiwa mgombea akishazichukua zinatakiwa ziletwe kwa ajili ya kukaguliwa. Kwa mujibu wa maelekezo ni siku 3 kabla ya siku ya uteuzi, na siku ya uteuzi itakuwa tarehe 19 hiyo hiyo mwezi wa 8 mwaka 2023. Lakini tumewasihi vyama vya siasa jana wajiandae kwa karibu sana kuanze kuandaa ratiba zao kwa ajili ya kampeni ili waje waziwasilishe kwa wakati.